Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Bilioni, mambo yanazidi kuwa balaa, yani ni hatari, halafu ni hatari na ni hatari tena kwa mara nyingine. Leo Baba Levo anasimama na Marioo baada ya Chino Wanaman kujitokeza na kurusha vijembe kwa Marioo na kudai ya kwamba siku hizi Marioo anavimba na hamsupport, yani anajiona kama ameshamaliza. Mimi nikasema do, kutokea huku nilipo basi wacha ni ripoti hii kwa Mwana Has Bilioni apate hizi update ambazo zimejitokeza mitandaoni. Maybe alikuwa yuko busy na hajapata time ya kuweza kusikia yale ambayo yanaendelea. Na moja ya mambo ambayo hauna budi kuyafahamu ni hilo. Leo imekuwa ni balaa sana baada ya Baba Levo naye kujitokeza na kumchapa Chino Wanaman maneno mazito kupitia Insta story. Alichokiandika ndo balaa, yani anasema mdogo wangu Chino, wewe ndiyo unadhalilisha ujue, yani unaudhalilisha mpaka ule msemo watenda wema nenda zako, kwa sababu kama amekukosea hauna budi kuondoka zako na kufanya mambo yako, sio kukaa unalalamika. Unamlalamikia nani kama ulishatenda wema? Si uendelee na maisha yako mengine Chino, eh? Akasema hivyo Baba Levo. Baadaye akasema, yani wewe ni wa kumgeuka kweli Marioo Chino, wewe ni wa kumgeuka kweli Marioo, eh? Wewe ni wa kumgeuka kweli Marioo? Akauliza swali kama hilo. Nikaipokea hiyo story nikasema bwana Has Billion hana budi pia kuweza kuisogeza hii karibu na masikio yake, aisikilize karibu, na ikiwezekana pia fungulia redio yako ama simu yako kwa sauti kabisa, ili na wenzako waweze kuipata hii ambayo Baba Levo ameisogeza karibu pamoja na mimi, nami naisogeza karibu pamoja na wewe. Baadaye akasema wewe Chino kweli ni wa kumgeuka Marioo kweli, eh? Kweli Chino wa kumgeuka Marioo kweli. Baada ya kusema hivyo akasema hivi, haujui kama kakutoa kakulea mpaka kakupatia na njia. Leo Chino unakuwa mtu wa kumtukana kweli Marioo? Chino Wanaman, what's wrong with you? Baba Levo akakiamsha kwa design kama hiyo. Baadaye mimi nikapita kwenye sehemu ya comment section zangu mdogo mdogo kuangalia watu wanasemaje baada ya hili, baada pia Baba Levo kusema, kwa sababu pia hizi zilichukuliwa na watu wengine wakajitokeza watu wengi. Kuna mtu ambaye alikuja anaitwa Cox dawa yao akasema hivi, Baba Levo wapi kamtukana? Baba Levo, huo ni ugomvi wa ndugu, ndugu yangu. Mimi naomba usiingilie, usijikute unageuka kuwa Esma. Do, hii ni hatari. Kuna jamaa alikuja akasema, anaitwa by the way Ariko Brown, akasema ukimsaidia mtu usimnyanyase. Ukimsaidia mtu usimnyanyase. Hapa kulikuwa na replies ya hii comment nyingi vibaya mno, na miongoni mwa hizo replies ni ya jamaa anaitwa mrembo anaitwa Jacqueline akasema big point. Kuna mtu ambaye akaja akasema acheni mambo ya ajabu, kamnyanyasa wapi? Eh? Kuna mtu ambaye alikuja akasema hajanyanyaswa, yeye amekurupuka kuweka picha Marioo kwenye cover yake ya show. Sasa hajui kama Marioo ana management yake sasa hivi. Kwa hiyo usikurupuke tu kuweka, washaingia kwenye ulimwengu wa biashara. Imeshakuwa, kumekuwa na maneno mengi sana na watu wanazungumza vitu vingi sana. Mwana Has Billion, kama unavyojua mimi ni kuwa nazisogeza karibu na unapopatikana, nazifanya hivi 24/7, kila napozipokea nazipiga kwa ajili yako, na nahakikisha unazipokea pia, na hakika pia hiyo umeipotea, amini umeipokea, na kuacha na hii hapa.
Ah, huyu hapa bana, mpe. Mtu ana ndevu nzuri kama hizo anakosaje microphone?
Sogea Mheshimiwa Makonda, kwenye moyo wangu nimefurahi.
Baba.
Ungejua nilivyofurahi kuja kwako wewe, kama ulikuwa unajua kuna kitu gani kwenye moyo wangu mimi Mheshimiwa, kuna maafisa uhamiaji wanafanya biashara ya usafirishaji wa binadamu. Watu wanakufa, watu wanakufa kwenye magari. Kuna afisa uhamiaji mmoja hapa anaitwa Humudi, anaitwa Mudi.
Nipe jina. Ehe.
Huyu bwana tumekaa kwa mkoa, wakuu wa mikoa hawa wawili.
Wawili.
Mkoa wa kwanza aliondoka.
Walirudisha hela, wanachukua hela kwa wakimbizi. Nikueleze namna wanavyochukua hela.
Ehe.
Wanafanya hivi. Wakishakamata wakimbizi, wanawapeleka ofisini kwao. Wanawachukua wanawapeleka polisi. Asubuhi kikucha wanawarudisha polisi. Wanaweza wakatembea nao pale siku tatu nne, kwenda kurudi, kwenda kurudi. Ni nini kinachotafutwa hapo?
Ehe.
Kinachotafutwa hapo ni namba. Inachukuliwa namba kwa wale watu wakimbizi wanakotoka. Leteni namba. Kule kuna nani? Watume hela. Zinatumwa pesa. Zinaingia mikononi mwao. Zinaingia mikononi mwao, wanachukua. Wakishachukua zile pesa, wanawapeleka watu mahakamani. Wale watu wanakwenda wanahukumiwa mahakamani. Wanafungwa mara mbili. Sendega, mpigie hapa mkuu wa mkoa Sendega. Na akatoa usalama wangu Sendega, akasema huyo mtu akiguswa mimi na nyie. Ni mara ya pili. Hii ya pili amechukua milioni 5. Sendega akatoa maelekezo, wakimbizi waliolipa hela yao ya kujilipia faini mmekula nyie, mkawatoe saa 5 ya usiku magereza. Walikwenda kutolewa magereza Chala saa 5 ya usiku na kukimbizwa Dar es Salaam. Mambo haya mimi nimekwenda mpaka kwa kamishna uhamiaji Tanzania kumzungumzia huyu bwana.
Bado yupo.
Bado yupo. Subiri Makonda. Subiri Makonda. Nikaongea na mheshimiwa mbunge yule. Mheshimiwa mbunge yule pale akaniunganisha na waziri wa mambo ya ndani Masayuni. Masayuni akanitumia message kwamba niende nione naye. Lakini kwa sababu uwezo wangu ni mdogo nilishindwa kwenda. Nataka nikuambie, hii uwanja nimeujenga mimi. Hii Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere kwenye uwanja amekaa pale. Leo mimi nakuwa mkimbizi ndani ya nchi yangu. Naandamwa. Nimeenda Tunduma. Kuna watu wanafungiwa ndani, nikupe picha mzee. Wakimbizi wanafungiwa ndani ya nyumba. Wakati kuna maafisa uhamiaji Tunduma. Yuko mwanamke mmoja alikuwa anafanya kazi hiyo. Anawafungia ndani. Wanaopiga wale watu, wanawarekodi, wanawatumia ndugu zao, tumeni hela mamilioni na mamilioni. Inachukuliwa, wanafungiwa kwenye mafuso, wanavushwa Zambia. Hii nchi ni ya baba taifa aliyoacha. Tukae ndani ya taifa letu kunyanyaswa. Tunaingiliwa ndani na uhamiaji. Kina mama wanakaguliwa mpaka machupi.
Basi baba.
Yule mama ana barua yangu, yule mwenyekiti yule.
Mwenyekiti wa mkoa.
Nilimwambia hii nchi tulichangia na sisi.
Mzee ameisha.
Kwa nini
Yameisha.
leo hapa tunazungumza? Nikwambie, jana wamekamatwa, kuna wakimbizi wako kule, sijui ni wa nchi gani, wako kituo cha polisi pale. Nakupa habari, wanaowabeba wale wakimbizi mpaka wanafika Sumbawanga ni kina nani? Ni kina nani wanawaleta mpaka hapa? Kuna wasichana wadogo wanakamatwa, pesa zao zimeshachukuliwa, zimeshawekwa mfukoni. Yule anawasafirisha na hawa wanaohusika wahamiaji. Haya mateso kwenye nchi hii ya Tanzania. Leo tunasikia Msumbiji wakimbizi wanapita hapa, wanarudi kwetu Tanzania kutuzuru. Sisi wa Tanzania tunashindwa kuwa wazalendo ndani ya taifa letu. Nani atakayelinda taifa hili kama afisa uhamiaji anafanya mambo ya kiajabu namna hii? Sendega yupo, mpigie simu. Mkuu wa mkoa aliondoka, usalama wa taifa, mzee wangu nampenda. Nilisimama kidete ndani. Mkuu wa mkoa wa Njombe wa Mbeya, nimekwenda kumkamata yule mama. Mimi hapa sijatumwa na mtu. Mimi kwa hela zangu mpaka nimeishiwa. Nimeenda nikakamata yule mama. Amesafirishwa kupelekwa Somalia, amerudi. Aliposikia anatafutwa tena, amerudi. Yuko na Manga boda, amekaa upande wa Kenya. Nasafirishwa watu wanaletwa huko. Haiwezekani mtu anatoka Ethiopia, Somalia, nchi za mpaka Sumbawanga kama hakuna kiongozi nyuma.
Nchi tunaipeleka kwingine siko. Baba wa taifa alikuwa anatupenda. Mimi nataka niseme kutoka moyoni kwangu, na nakufa na nchi, nimevunjika mguu kwa CCM, napiga kampeni mheshimiwa aishi yule pale. Nimemaliza mheshimiwa mbunge.
Pole baba. Ngoja huyo afisa tutafanyia utaratibu. Wewe hapo ukishafika, uzuri wa kwangu mimi na nguvu za aina mbili. Na nguvu za Mungu na nguvu za Chama cha Mapinduzi. Utakula maisha mzee, wala hamna shaka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.